Mechi ya.
Tarehe 8, hiyo tarehe 8 ni kwamba Yanga anaenda kuadhibiwa kwa sababu Yanga ataingia na matokeo. Hiyo namba moja. Yanga ataamini kwamba yeye anavyoifungaga Simba siku zote ndio safari hii. Na wao wamestuka Yanga.
Washashtuka.
Ndio maana wakaenda TFF wakasema hivi tuanze na Coast, tukakwambia hakuna. Mnaanza na Simba wewe? Maana yake nao wamestuka kwamba, narudia tena, wanaenda kucheza na timu ambayo hawajui.
Iko vipi? Nani anakaba?
Zamani walikuwa wanajua kwamba hapa kuna Inonga, hapa kuna Chama, hapa kuna nani.
Kwamba Chama yupo
Sasa wanaona kuona hapa kuna Manula.
na hakuna duka tena.
Sasa wanamuona huko Ayubu. Huko wanamuona Valentine
Valentine Nauma.
Nouma. Wanahapo kuna wanamuona Valentino Mashaka. Hawajawahi kumuona. Hapo wanamuona mtu anaitwa Deborah.
Jean Dibra.
Anaitwa Deborah Fernandez. Wanashangaa.
Hawamjui Mukwala.
Hawamjui. Sasa ndio hiyo shida hiyo, Yanga wanasumbuka. Adui siku zote uende ukakabiliana na adui unayemfahamu. Ambao umfahamu ni shida. Ndio inawasumbua Yanga mpaka sasa hivi hawajui kwamba itakuwaje tarehe 8. Wewe unaona pametulia sana kule.
Kimya.
Poa. Pamepoa.
Mchungaji
Simba wamechangamka hatari. Kwanza nikwambie, kabla tarehe 30 tunaanza Morogoro.
Morogoro kwa treni.
Treni hiyo ya mwendokasi.
Hizo ni hamasa tu za Simba Day.
Behewa 6 tushachukua, behewa 6. Zote tunapiga nyekundu behewa. Mpaka Morogoro. Tunaenda kuzindulia jezi huko.
Hiyo ndo Simba.
Hiyo ndio Simba nayo kwambia mimi Simba kumchangamka. Mchangamko huu ndugu yangu ni wa ushindi. Oh, stuki tu Yanga kukimya. Hapo akaja ndugu yetu tena kwa Magoma. Ndio kaja kwa vuruga.
Kwa anahitaji timu yake.
Hapo yule bwana angeendelea vile vile sasa stop Magoma. Kaendelea kwa vuruga vile vile mwanzo mwisho. Aje au kama vitu vingine amesahau tumuelekeze.
hapa kama mchungaji umesema tarehe 8 mgeni rasmi ni Magoma. Kwa nini Magoma?
Si mchangamfu?
Magoma alikuwa wapi mbona?
Mchangamfu. Si hatujui yule ni mchangamfu, tumemwalika kwa sababu ni mchangamfu.
Nyie mchungaji Magoma kama mgeni rasmi.
Tunaomba mgeni rasmi kwa sababu mchangamfu. Hata mimi unaona bana, isingekuwa Magoma ingeniita mimi.
Ah, mchungaji.
Katika mwaka huu mtu ambaye amechangamka mimi ndio nimechangamka zaidi.
Magoma kafanyaje?
Magoma alichofanya katuchangamsha. Wewe elewa tu hivyo. Katuchangamsha Magoma, katuchangamsha.
Wanasema nyie Simba ndio mmesababisha achangamshe nani wananchi.
Wewe umeonaje Magoma? Magoma usiku mmoja tu watu wakulala. Usiku mmoja tu.
Wakajaa Jangwani.
Barua moja tu Yanga kulala usiku kucha.
Nampigia makelele.
Hapo kesho yake wakaitisha na press vile vile.
Nasikia sasa hivi mmempa ulinzi Magoma.
Mimi sijajua.
Simba mmemlinda.
Hatuwezi kumlinda yule shabiki wa Yanga bwana. Sisi tunachosema kwamba hivi amechangamsha ligi yetu, amechangamsha mitandao imechangamka, watu wamekuwa busy, watu wameitisha mpaka press. Wewe Magoma bwana, namuelewa sana, namkubali.
Unamkubali?
Vibaya sana. Ubaya ubwela.
Kwa kile
Kwanza kaulizwa, sema ubaya ubwela. Kashindwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza, sema ubaya ubwela.
Akasema
Kasema ubaya ubwela.
kasema huyo Magoma.
Kasema Magoma. Kwa hiyo bwana, siku ya mwananchi, siku ya Simba Day ndio tutakuwa mgeni rasmi. Tutafurahi na siku hiyo. Kwanza tutaenda Morogoro kwanza. Kutoka Morogoro tutachukua jezi.
Safari huku tu. Shamba.
Tunapepea. Haya, tukitoka kule sasa ndo tutakuja Dar es Salaam kwa sababu ya Simba Day. Na mimi kwa mara kwanza ndo nitavaa jezi. Ya Simba, uzi wa Simba.
Maana unajiuliza mbona mchungaji anaonekana
Vaa jezi ndio nitavaa kwa mara ya kwanza.
Mchungaji.
Na nitaalika waandishi wa habari siku hiyo kuvaa jezi.
Uzi wa Simba inasemekana kwamba ni hatari msimu huu
Kwa maelezo haraka haraka mpaka nasikia hata kuna watu walichungulia mpaka Yanga wanakwambia uzi mkali. Kwa hiyo mpaka Yanga wanasema uzi mkali mchezo ni.
vibaya,
Sio wameonewa. Wanakwambia uzi mzuri kweli kweli.
na utauvaa
Na mimi sio nitanunua jezi tatu.
nyekundu.
Na ni siku nazivaa na nyinyi mtakuja.
nyekundu na
Nyekundu. Nyekundu na nyeupe na hiyo rangi nyingine zitakazokuja hizo. Sasa mimi sijaziona. Zote nitazivaa na nyinyi nitawaita mje muone ninapovaa jezi. Kwa mara ya kwanza dunia itashangaa nimevaa jezi ya Simba.
Kuna watu wanasema baada ya Simba Day usiku huo tunasafisha uwanja,
Na tukiona vipi tunalala mle mle tu mpaka asubuhi.
maana kesho yake ni siku ya wananchi.
Tunaweza tukalala mle mle. Kwa inawezekana tukalala mle mpaka asubuhi tukakesha basi. Asubuhi ndo tunawachia uwanja. Yote yanawezekana. Kwa hiyo bwana, mimi yote kwa yote usajili wa Simba umetisha.
Pengine
Unatisha, usajili wa Simba unatisha. Wewe mimi nadokezwa na jamaa mmoja ambaye yuko Egypt huko anakuambia ana miaka mingi sana hajakuwa na usajili kama wewe.
kwa wachezaji wengi
usajili wa pesa nyingi,
Vijana wadogo. Alafu ana spidi ya ajabu. Si kama unaona Spain. Si unaona Simba sasa hivi wanaita Spain. Simba wanaita Spain. Hapo maneno yangu kwa nakwambia yale yale siku zote. Kwamba Yanga wachezaji wasajili wa wengi, injury.
Dube.
Dube ndio hapo ukimgusa huyo miezi 6. Pacome hajaenda na timu, anaugua.
Kombe.
Yupo Ivory Coast, lakini wanasema ameenda kuuguza
Yuko Ivory Coast, sio nakueleza. Yule mgonjwa. Mimi tunakupa habari hizo. Kwa mambo ni yale yale, hamna jipya. Sasa unakutana na vijana wadogo hawa. Watu hapa wakati mgumu sana. Mimi sitaki lawama baadaye. Kuambiana wote FF wanabebwa, ya Simba wanabebwa. Hiyo hamna swala soma kubebwa. Watulie hivyo hivyo.
ubaya
Wewe uone sasa hivi wanaowezeka na tarehe 8 ni Yanga. Simba wana wanawezeka. Yanga mara waseme oh, sisi tutakuwa na nini? Oh, sisi na nini? Ligi iko karibu. Oh, sisi na nini? Oh, sisi tuanze na posti. Yaani wao ndio wanawezeka. Mara watu walio wazoea hawaoni. Wanaona sura mpya.
Hao.
Shughuli wanayo siku hiyo. Mimi mapema siku hiyo mimi naingia saa 5.
asubuhi,
Asubuhi saa 5 mapema mno. Mpaka mechi ikiisha. Maana yake ni kwamba hivi siku hiyo sisi tunaenda kupata raha ambayo ni muda mrefu hatujapata raha ndani ya miaka 3.
Nafikiri Simba Day itakuwa tofauti kiasi gani mwaka huu mchungaji?
Mwaka huu kwanza tutakuwa na vitu vipya. Kwanza Simba Day ya mwaka huu itakuwa na kocha mpya, uongozi mpya, usio maana timu mpya, mchungaji mpya. Tunaelewa mpaka hapo?
Mchungaji.
Yaani vitu vipya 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 ndani ya Simba.
Yes.
Kwa hiyo ndio jezi mpya, yaani kutakuwa na vitu vingi ni vipya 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 ndani ya Simba. Kwa hiyo ndio maana wana Simba, mimi naona kila siku ninapopita wana Simba wana raha kweli. Mimi mpaka nashindwa kuelewa. Ina maana Yanga si nani Simba amestuka nini? Alafu Simba sasa hivi imekuwa hii Simba ni moja, haina kulikuwa na mkanganyiko katikati, mara huyu hapo hivi, mara huyu hivi.
Moja. Kwani zilikuwa mbili mwanzoni Simba?
Sasa hivi Simba ni hii, wanaongea lugha hii.
Au kulikuwa na magoma katikati?
Simba sasa hivi wanaongea lugha hii moja. Imekuwa uniform. Yaani ukimwona nani dalali, umeona mimi. Ukimwona Kisugu, umeona mimi. Ukimwona Mzaramo, umeona mimi. Yaani kila mtu sasa hivi ni kitu tunaongea lugha hii moja tofauti na zamani.
Simba ile ile.
Yaani Simba hii inaongea nani inaongea lugha moja. Ndio hiyo itaenda tarehe 8 ikiwa na ushindi mmoja.
Lakini Karume ameongea lugha moja pale mchungaji.
Sio mpaka.
Mchungaji.
Kwa hiyo unakuta viongozi wote, wanachama wote wa Simba sasa hivi wanaongea lugha moja. Simba haina upasuko, haina chochote. Haya, hiyo Karume unayosema wewe. Hiyo ya Karume nayo inaongea lugha hii moja wote.
Kuna matawi mawili pale.
Matawi yale mawili yote yanaongea lugha wote, si tawi moja. Jina si lugha moja. Naona wanaongea lugha hii moja. Kwa hiyo Simba sasa hivi haina mpasuko. Mbaya zaidi wameongezewa na mtu mwingine.
Yupi?
Mchungaji kaongezwa huko tena.
Pale Karume.
Mchungaji kaongezwa ndani ya Simba. Oh, kwani habari hujapata?
Kuna mwingine?
Si ndio mimi?
Ah.
Timu iko season simamia na uongozi kaiombee.
Si ulianza kule nani season wenyewe ukaenda
Timu ikishatua tu hapa cha kwanza mimi naenda kuiombea timu, imepewa hiyo rungu. Kwa sababu timu kwa siku ubingwa mapema. Mapema.
kwa hiyo umeshajipanga kuiombea timu.
Kila kitu niko fulu.
Eh bwana.
Hamna cha pepo tena pale.
Kwani ulikuwa na pepo?
Wala wanaorushaka madude kwenda upande wa pili. Safari hamna tena. Kwa hiyo siku ya Simba Day baada ya mechi nitafuteni. Na tarehe 8 nitafuteni baada ya mechi.
Tarehe 8.
Kuna watu
Wanasema bwana mchungaji ulisema, mchungaji kama ndio utaona ndio Chelsea hiyo. Chelsea unaiona au unaiona Arsenal? Acha Arsenal, hiyo ndio nini? Hiyo ndio Spain mpya.
Eh bwana.
Kwa hiyo baada ya mechi tarehe 8 nitafuteni, mtasema bwana mchungaji alizungumza kweli. Haya maneno yatunzeni.
Mchungaji.
Kwa sababu Yanga watapigana. Unajua watapigana vipi? Wao wataingia na matokeo kwamba wana timu nzuri. Wao wana timu nzuri, ina wazoefu. Alafu watafungwa kwa full. Pacome, sijui Chama, wanafungwa timu yote ikiwa imeenea. Na vijana wadogo. Ndio hapo mambo ya Magoma sasa yataanza upya.
Magoma.
Magoma alisema kweli, Magoma alisema kweli. Ndio mambo tunataka sisi hiyo tarehe 8. Kwa hiyo mwaka huu wa kwetu, mwaka huu wa kwetu. Ndio maana unaona wana Simba sasa hivi wana furaha.
Mchungaji, hebu tuzungumzie kitu kimoja. Sasa hivi wao wanajiita kwamba ni timu ambayo yenye mvuto barani Afrika. Leo wanacheza dhidi ya Augsburg ya Ujerumani. Ninyi mpo tu pre-season, hamna mchezo yote, hamchangamsha yoyote. Unazungumziaje?
Kwanza wao ndio wanacheza leo. Sisi tulikuwa tunacheza na timu kubwa, tulikuwa na Sevilla. Mpaka half time tushapiga 4. Ni vitu vya kawaida hivyo. Kwa hiyo Yanga anaenda kucheza na timu ya kawaida tu. Tena kutoka Ujerumani hiyo iko na nafasi ya 10 sio 15. Sisi tunacheza na Sevilla.
Lakini iko Bundesliga hivi.
Sawa, sisi tunacheza na Spain, kutoka Spain timu ya sio ya 4 ya 3 kipindi miaka ile. Sevilla, sasa tunashangaa mambo. Sisi tushatoka huko.
Wao ndio wanashangaa mambo kama hayo.
Wanashangaje?
Si kama hivyo unavyoona wakwambia Tanzania timu kubwa, timu kubwa hivi.
Si nani Augsburg tena Afrika Kusini wanachezea.
Ya kawaida sana bana, ya kawaida sana. Ya kawaida kujua kwamba yeye wanacheza timu ndogo ni kama Simba sasa hivi. Simba si ya sita kwa ubora Afrika. Uliza Yanga ngapi?
Nyota ipo ya namba 13 pale.
Namba ngapi? Kumi na ngapi? Kwa hiyo kuna hata kwenye kumi bora haimo. Sasa unasema kuna timu wapi? Timu hii ya sita kwa ubora Afrika.
Sasa kwa nini
Yaani unahesabu kabisa National, Wydad, Mamelodi, Simba na gonga sita nda. Sasa tafuta sasa mpaka uje upate Yanga. Sasa 13 hata kwenye tengi
wamechukuliwa Yanga na sio Simba wala Al Ahly wala Mamelodi?
wao wamealikwa. Jamani, wewe unasema hivi, mbona Azam nani alikuwaga? Sio Azam tu.
Wapi?
Sio Azam tu. Timu yoyote ile hata kama ni Geita inaweza kaalikwa popote, ni vitu vya kawaida.
Pole pole.
Ni aina ya uhusiano tu wa timu na timu fulani. Basi.
Hata nikitoka hapa ni Simba.
Sio swala la kusema eti oh, kualikwa ndio kama ndio timu kubwa, kitu cha kawaida sasa. Yeah.
Eh bwana.
Kwa kumalizia, APR inasemekana wao ndo wanakuja kwa ajili ya Simba Day. Waje vipi?
Waje kwa uangalifu, maana wanakutana
Bila gadi. Wakija bila gadi?
waje kwa uangalifu maana wanakutana na Spain. Timu ya Spain. Sasa hivi Simba inaitwa timu ya Spain. Nyinyi mko wapi mjajua hiyo habari? Hiyo ndio Spain sasa hivi Simba, vijana wadogo wakina William miaka 18 17 wanakimbiza kweli kweli. Nyinyi ndio leo mimi kwa nini naangalia hivi. Vijana wadogo kwenye soka ndio wachezaji halisi. Si unaelewa mpaka hapo? Yaani katika soka vijana wadogo ndio halisi, ndio Simba kitu ambacho wamekifanya. Ndio maana unakuta Simba wana matumaini ya kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho mwaka huu. Sawa.